Jeshi la polisi mkoani Mbeya limekamata silaha moja ya pisto aina ya Beretta yenye namba H44675Y pamoja na usajili Central Arms Registry namba 00098503 ikiwa na risasi 7 ndani ya magazini. Tukio lilitokea tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 jioni huko katika eneo la Sae lililoko jijini Mbeya katika kata ya Ilomba na tarafa ya Iyunga katika jiji la Mbeya, ambapo kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Victor Wajina Mwasopo mwenye umri wa miaka 17 alikamatwa na silaha hiyo baada ya kutaka kuvamia kibanda cha M-Pesa cha Sauda Danda, ambapo alishambuliwa na kundi la wananchi na wakati anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mbeya alifariki dunia. Awali Victor Mwasopo alichukua silaha hiyo pisto na kwenda kwenye kibanda cha M-Pesa cha Sauda, na alipofika alikuwa amebeba silaha hiyo kwenye mfuko wa vifungashia, hii mifuko ya sasa hivi ya vifungashia, akawa ameiweka mezani na kumwamuru huyu dada, akamuuliza wewe ni wakala wa NMB? Akawa ametoa pisto ile na akamtishia yule mama kumwelekezea ampe shilingi 500,000. Lakini baadaye wakati wa zoezi hilo linaendelea, akasikia mtu mwingine anakuja nyuma anaongea kwa sauti. Alipoona vile mtuhumiwa huyu Victor akaona sasa hapa hali sio shwari. Akawa amechukua ile pisto, akawa imeweka kwenye begi, akawa ametoka, akamwambia yule dada, niwekee hela zangu na kuja kuzifuatilia. Akawa ameondoka na kuzunguka kwa nyuma. Sasa alitoka pale akawa amezunguka kwa nyuma, lakini yule dada Sauda alimfuatilia na akawa amesema ni mwizi. Aliposema ni mwizi, watu walimfuatilia huyu bwana, akawa ameruka ukuta akaingia kwenye pipa la taka, akawa amejifunika na takataka juu yake. Wananchi walijiorganize kumtafuta mwizi yule, wakawa wamemkuta Victor akiwa amejifunika na taka kwa juu. Walipomkuta walimtoa, walimkamata wakamtoa, wakamkuta akiwa na silaha hiyo pisto na risasi zake 7. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba silaha hiyo ni mali ya Wajina Alick Mwasopo ambaye ni babake mzazi na marehemu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa mambo matatu. Moja, natoa wito kwa wamiliki wa silaha kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili silaha zisiingie mikononi mwa wahalifu. Silaha hii kama mlivyosema, marehemu Victor aliichukua nyumbani na ushahidi wa awali unaonyesha hii silaha ni ya babake. Kwa hiyo aliichukua akaamua kuitumia kwenda kufanya uporaji huko mitaani. Lakini pia natoa wito pia kwa wezi wa kutumia silaha kuacha mara moja, vinginevyo kwa Mbeya hii wizi wa kutumia silaha haitawaponyesha. Yaani huwezi kufanya uhalifu wa kutumia silaha katika mji huu na ukatoka salama. Umeona kwamba hapa Victor saa hizi tunapozungumza ni marehemu, pamoja na kwamba alitumia silaha hii kwenda kufanya wizi. Lakini pia natoa wito kwa wananchi na wakazi wa Mbeya pia, tuache masuala ya kujichukulia sheria mkononi. Huyo kijana alikwenda kweli kutaka kuiba, lakini alikimbia. Alipokimbia watu waliona kabisa kwamba huyu mtu amekimbia. Kulikuwa na uwezekano pia wa kumkamata huyu kijana mdogo ambaye alikuwa peke yake, na pia akafikishwa kwenye vyombo vya sheria ambavyo ndio vimepewa mamlaka ya kisheria ya kutoa hukumu kwa mtu mwenye kosa la kutaka kufanya wizi kama huu. Lakini wakati huo huo, polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watu wawili kwa kosa la kukutwa na dhahabu bandia zenye uzito wa gramu 675.20 ambazo kwa thamani kama dhahabu hiyo ingeuzwa kwa leo ni shilingi milioni 70 shilingi 721,775. Waliokamatwa kwenye tukio hili ni pamoja na Bwana Jacobo Alinamaka Mwangosi, huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Nkangamo iliyoko Mbozi, na wa pili ni Joseph Kenneth Singogo, huyu ni mkazi wa Nkangamo huko Momba Songwe. Ni kwamba hawa mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 10:30 watuhumiwa wakiwa na dhahabu bandia walifika soko kuu Chunya na kutaka kumuuzia Bwana Paulo Henry Gagala. Baada ya kufanyiwa uchunguzi na wataalamu ilibainika kuwa dhahabu hizo ni bandia. Na hichi mnachoongelea dhahabu yenyewe ndio hii ambayo ina uzito wa hiyo gramu 675.20. Watuhumiwa wanashikiliwa katika kituo cha polisi Chunya na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea. Nitoe wito kwa Watanzania wanaotuangalia na wote kwa ujumla. Natoa wito kwa Watanzania wote ili kutotapeliwa kwenye hii biashara ya madini. Wasinunue wala kuuza dhahabu nje ya masoko yaliyoidhinishwa na serikali, ambapo kuna wataalamu na vifaa madhubuti katika kupima madini hayo. Lakini pia natoa wito kwa Watanzania wote wanaofanya biashara hii ya madini, biashara ya madini ya aina yoyote, wapate elimu ya kutosha juu ya kujua kipi ni madini halali na yapi ni madini fake. Nikiwa na maana kwamba usifike mahali mtu akakuonyesha tu lichuma akwambia hiyo ni dhahabu, alafu ukachukua ukasema hii ni dhahabu. Kwa mfano ukiangalia hii na uzito kweli wa gramu 675 na ni milioni 70 kweli kama itakuwa ni dhahabu yenyewe halali. Lakini kwa hii tulionayo ni dhahabu feki, baada ya kupimwa na wataalamu imegundulika ni feki, na hao watu wawili tunaendelea kuwashikilia. Sasa hawa wanaweza wakaharibu taswira nzuri ya biashara ya madini tunayoifanya kwenye soko letu mjini. Kwa mfano mtu mmoja angeingia mkenge akasema kweli nalipa hizi hela, huyu bwana milioni 70 akaibiwa hizo pesa. Sasa itafanya kila mtu aogope hii biashara. Kwa hiyo tunawasihi, hebu tuwe makini kwenye hizi biashara. Ni biashara nzuri sana, Lakini zinahitaji uweledi sana kwenye kufanya hizi biashara, zinahitaji uhakika na uhalali. Lakini pia tuelewe, gramu moja ya dhahabu sasa hivi inauzwa 100,000. Asije mtu akakuta na lichuma, wewe unaliona kabisa kilo gramu ngapi? Anakuambia hii ni gramu 600. Anakuambia nipe shilingi milioni 10. Sasa jiulize, gramu moja inauzwa 100,000. Range ya 100,000 angalau ya dhahabu iko kwenye range ya laki. Sasa mtu akija akikwambia ile ya chini, jua hiyo sio dhahabu. Hiyo ni feki pia. Kwa hiyo ni wasi pia wa Tanzania tuwe makini kwenye hili. Ndio maana nasema tupate elimu ya kutosha ya kufanya biashara ya madini. Haya, kujua hata kodi unayotakiwa ulipe kwa hizo gramu. Ya kujua ni dhahabu gani halali na ni dhahabu gani utakayokuta utakwambia hilo ni feki, nilichuma.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.